Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Bwana, taarifa ambayo ina trend kwa sasa ni tuhuma ambazo zimetolewa na golikipa anajulikana kama RAMADHAN Kabwili juu ya baadhi ya viongozi wa Simba ambao amesema walimfuata ili asidake katika mechi ya mtani wa jadi msimu wa 2018 2019 na mwachie golikipa Kindoki katika mechi hiyo. Bwana, tuhuma hizo ambazo ziko katika sauti akihojiwa katika moja ya kituo cha radio hapa nchini Tanzania, na tusikilize hiyo clip ambayo RAMADHAN Kabwili alikuwa akifunguka juu ya tuhuma hizo za kiongozi ambaye alimfuata na wakamwahidi pia kumpa gari aina ya IST kama atafanikiwa kufanya yale ambayo wao walikuwa wanayataka.
Mm.
Makipa tulibaki mimi na Kindoki. Mimi nilikuwa na kadi mbili za njano.
Mm. Mm.
Alafu nilikuwa bado na mechi na Coast na mechi na Singida, then ndo nacheza na JKT Tanzania. Kumbukumbu yangu ya mwisho tunakuja kumalizia na Simba.
Mm.
Nilicheza mechi na Coast nikiwa na bado na kadi mbili, nikacheza mechi na Singida nikiwa na kadi mbili.
Mhm. Mm.
Walinifuata Simba.
Mm.
Siwezi kumtaja ni kiongozi gani, lakini walinifuata wakiniahidi gari IST.
Eh. Eh? Kama sauti ikae, weka vizuri.
Nikwambia sasa,
Eh. Kwamba walikufuata?
wakiniahidi gari, gari yenyewe IST, wakaniambia tunakupa kadi kila kitu na ufunguo, yani vitu vyote viwe vya kwako na tunakusainisha kabla hujaingia mechi ya JKT Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Ili uweze kupata kadi tatu za njano usihusike na mchezo huo wa kwetu, ili aweze kuhusika Kindoki, kwa sababu wao waliamini kupitia Kindoki wangepata labda mabao kirahisi zaidi, lakini na sikuwa niko hivyo katika malengo.
Mm. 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 Mm.
Baada ya tuhuma hizo, shirikisho la soka Tanzania TFF kupitia kwa ofisa yake habari Clifford Mario Ndimbo akatoa taarifa ambayo ilikuwa inasomeka kuwa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF imezisikia tuhuma zilizotolewa na mchezaji wa Young Africans RAMADHAN Kabwili kuhusu tuhuma za upangaji matokeo alizozungumza kupitia chombo kimoja cha habari. Secretariat ya TFF imeiandikia barua kamati ya maadili kufuatilia jambo hilo, ikiwa ni pamoja na kufahamu undani wa jambo lenyewe. Aidha, TFF itavijulisha vyombo vingine vya usalama ili viweze kusaidia uchunguzi kubaini ukweli na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. TFF siku zote imekuwa ikipinga vitendo vya upangaji wa matokeo katika mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Januari 27 mwaka 2020. Lakini pia Simba kupitia kwa afisa wake habari Haji Sunday Manara, na wao wakaona wasikae kimya. Haji Sunday Manara kupitia katika ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya RAMADHAN Kabwili, alafu kwenye caption akaandika, kesho tutajibu tuhuma za jumla jumla alizotoa huyu mchezaji kwa klabu yetu. Umuhimu wakati huu akajiandaa kikamilifu na ushahidi wa hizo tuhuma. Naam, ni Haji Sunday Manara huyo naye akifunguka juu ya kile kilichosemwa na golikipa namba 3 wa klabu ya Young Africans RAMADHAN Kabwili juu ya baadhi ya viongozi wa Simba kumfuata ili asidake katika mechi ya watani wa jadi iliyopigwa katika uwanja wa Taifa, na timu ya Simba iliibuka na ushindi wa goli 1-0, golini akisimama yeye mwenyewe RAMADHAN Kabwili. Kwa mwendelezo wa taarifa hii, endelea kukaa karibu na Kidani Stars. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.